Mpaka wakati huu tulikuwa tumepanga kwamba tunaweza kuwazika tarehe 2, lakini tunapata uzito kwa upande wa fedha. Hatuna pesa kutoka mahali. Ukiangalia hii boma pia nyumba ilichomeka ikaanguka chini. Sasa kwa wakati huu chenye tunayo kwa mkono hatuna. Ndiposa tumekuja kwamba tulikuwa tumepanga kuzika tarehe 2, tukahairisha kwamba iwe tarehe 9. Sasa wakati huu hatuna chochote kwa mikononi mwetu. Bajeti yetu ni 2.5 million. Kwa wakati huu hatuna hata shilingi 10 hatujapata.
County government ilikuwa hapa na walituahidi kwamba tutengeneze budget wapatie. Mlisikia ndugu Okoth Okoyo akisema kwamba budget yetu ilikuwa milioni 2.5. Hiyo milioni 2.5 ni pamoja na kuripea hii nyumba mnaona hapo nyuma ndugu yangu alianza kujenga na hajamaliza. Na tulikuwa tunaomba kwamba kama inawezekana hata shelter kidogo tupate hapo mbele, ili hatuwezi kuzika kwa msituni. Kulingana na kimila lazima tukue na kitu kama kanyumba hivi wakati tunataka kuzika. Na hii zaidi tulikuwa tunaomba hiyo nyumba ndugu yangu alianza tukamilishe, ili watoto wale wamebaki hapo wawili ambao hii kisa ilitokea kama wako nje wapate shelter, itawasaidia baadaye.
Naitwa Robert Odongo, naibu wa chifu kata ndogo ya Sigomere. Penye tuko hapa panaitwa Upanda Village, ni moja ya zile villages ziko Sigomere sublocation. Kwa hivyo kwa wakaaji, mimi nawahakikishia jambo moja tu. Serikali inafanya njia zozote zile za kuhakikisha wale waliofanya kitendo hichi kibaya wameshikwa na wakaweza kuwekwa, sheria ikafuata mkondo wake. Hata saizi kwa wenye tunaendelea saizi, mengi yanaendelea kufanyika ambaye tuwezi speculate sahi. Ofisi wa DCI na apparatus zote za serikali zinafanya kila lolote kuwezesha wenye walifanya kitendo hichi waweze wakashikwa na wakastakiwa na sheria ikafuata mkono wake. Lingine naweza hakikishia wakaaji, saizi msiwe na hofu. Afisa wetu wa polisi wanafanya patrols kila jioni kuhakikisha kuwa eneo hili liko salama. Kwa hivyo nawahakikishia mkae na amani, serikali iko nyuma yenu na serikali inawalinda kwa vyovyote vile.